Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nitoe mawili matatu kwenye hotuba ya serikali. Mara nyingi huwa mnatuambia kwamba serikali ni sikivu itasikia, pengine ngoja tuendelee kuongea. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunavyoongelea bajeti ya 2024/25, kuongezeka kwa bajeti au kuongezeka kwa fedha, taarifa ya kamati inataja kwamba ongezeko hilo linatokana na mambo yafuatayo. Moja, sehemu kubwa ya bajeti yetu itaenda kwenye kulipa deni la taifa. Wote tumesoma na tumeona. Sehemu kubwa tena itaenda kwenye uchaguzi wa serikali ya mitaa. Sehemu nyingine itaenda kwenye maandalizi ya uchaguzi mkuu. Hela nyingine itaenda kwenye ajira mpya na ulipaji wa hati za madai. Lakini eneo jingine inaenda ugharamikiaji wa maandalizi ya dira ya taifa ya maendeleo ya 2050. Kwa hiyo hiyo ni sura ndogo ya gharama ya bajeti tunayoongelea hapa. Kwa nini nasema hapa? Fedha kubwa ambayo tumekuwa tukizipanga bungeni zinaenda kwenye gharama za matumizi ya kawaida. Ukiangalia hata bajeti tulionayo hivi kama iliyopita, fedha nyingi zinaenda kwenye recurrent, inaenda kwenye matumizi ya kununua hiki, kununua hiki, kufanya hiki, lakini sio fedha za maendeleo. Tunawezaje kuondoka tukawa na maendeleo bila kuwa tunapanga bajeti kwa ajili ya fedha za maendeleo? Hilo ni swali ambalo nataka niwaulize wanaomwakilisha Mheshimiwa Rais humu ndani, waziri wa fedha, waziri wa mpango na wasaidizi wao. Tunawezaje kufikia maendeleo kama kila bajeti tunakuwa tunaongelea spending, spending, spending? Ni kwa nini nasema hapa? Hatuwezi kuwa na bajeti ambayo bajeti ya 100%, 68% inaenda kwenye matumizi ya kawaida na 32% inaenda kwenye matumizi ya maendeleo. Sasa ni lazima tuangalie ni wapi tunaweza kwenda kujibana ili 32% iwe ya matumizi ya kawaida na 68% ije kwenye matumizi ya maendeleo. Hapo ndo tutaweza kuachieve tunachokitaka. Otherwise kwa tunakuja tunaongelea mikopo, tunaongelea mikopo ya riba nafuu, tunaongelea na mambo kadha wa kadha ambayo hayapendezi kwenye masikio ya waliokuwa wengi. Lakini ikaanza kupitia ni kwa nini serikali sasa tumekuwa au inatumia fedha nyingi sana. Nikachukua mfano kitu kidogo tu, ununuzi wa magari. Kumekuwa na ununuzi mkubwa sana wa magari kwenye halmashauri. Nikachukua bajeti kadha wa kadha, serikali imekuwa inaongelea nini katika ununuzi wa magari. Nikachukua bajeti, mfano hotuba ya bajeti ya TAMISEMI ya 2019-2020 ilieleza serikali imepanga kununua magari 54 ya bilioni 4.48. Hiyo ni 2019 2020. Tukaja 2020 na 2021 ikasema serikali imetenga bilioni 29.83 kwa ajili ya magari 238. Na hapo akataja magari 16 yataenda kwenye mikoa na magari 184 yataenda kwenye halmashauri. Hiyo ni hotuba ya 2020 2021. Nikaitafuta hotuba ya 2021 na 2022. Wakasema bilioni 2.8 zitaenda kununua magari 8 kwa ajili ya wakuu wa mikoa na tawala za mikoa. Tukatoka hapo nikaingia kwenye bajeti iliyofuata 2022 na 23, na hotuba sasa ya kamati ikaongelea, kamati ya bajeti ikaongelea kwamba serikali ilitumia au ilipanga na kutumia zaidi ya bilioni 500 kwa ajili ya ununuzi wa magari. Na wao kwenye ushauri wao wakaeleza kwamba ni lazima serikali iangalie haya matumizi ya magari. Nikachukua moja ya script ya hotuba ya Wizara ya TAMISEMI juu ya gharama zenyewe za magari. Hii hapa fedha zilizotengwa kwa ajili ya ununuzi wa magari ya viongozi kwa ngazi ya mkoa, wilaya na halmashauri kwa mkoa kwa mwaka 2020 2021. Katavi gari moja la rasi milioni 300. Mlimbwepwe DC gari moja milioni 220. Hotuba inaenda mpaka pale chini. Nataka nikuulize Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza kwenda wapi na ununuzi wa magari ya namna hii? Lakini swali jingine ni kwa kiwango gani haya magari ambayo yamekuwa yananunuliwa kwenye halmashauri, halmashauri yenyewe ina mapato madogo, lakini unaipelekea gari la milioni 300. Kuna gari la mkuu wa mkoa, kuna gari la mkuu wa wilaya, kuna gari la rasi na uongozi mwingine mnaojua. Ni kwa kiwango gani sasa tunaweza kuangalia value for money? Unapopeleka magari zaidi ya milioni 800 kwenye halmashauri moja, value for money tunayoipata ni kiasi gani? Ni fedha kiasi gani halmashauri zina collect ili kutuwezesha sisi kuona thamani ya kuwapelekea magari hayo yote? Ni kwa nini tunapeleka hayo magari? Wananchi kwenye halmashauri husika ukifanya sensa wanatumia magari ya aina gani? Ni kwa nini wao watumia mashangingi? Mimi ninataka nipate Nipate jibu la kwa nini tunatumia magari ya namna ile, tukikumbuka kwamba hayo mashangingi tunayanunua kila siku latest, tunapeleka ajira Japan, tunapeleka fedha Japan, tunapeleka kila kitu Japan. Unapokuwa na nchi inayokuwa ina think of spending zaidi ya kuwaza kutengeneza fedha na kutengeneza maendeleo ya watu wake, then tujue kwamba hapa kuna changamoto. Mimi nitake niwaombe waheshimiwa mawaziri wetu, tusaidieni namna tunavyoweza kubana matumizi katika manunuzi ya fedha. Lakini ripoti ya mdhibiti wa mkaguzi wa hesabu za serikali imeeleza utaratibu mbovu ambao umekuwa ukitumika kudispose hayo magari. Gari hata ikipata ajali ndogo ikiegeshwa kwenye gereji haitoki mpaka miaka 4 na value yake inashuka. Gari imenunua milioni 300, baada ya miaka 2 imepata ajali ya kawaida na kuja kuuziwa na mtumishi chini kwa chini zaidi ya milioni 10. Tumeona hayo na mdhibiti wa hesabu za serikali ameeleza hayo. Hiyo ndio namna tunaweza kusaidia hii serikali. Tunaweza kuja hapa tunaongea mrorongo wa namna ya kutafuta fedha. Tunataka kutafuta fedha zipi kama hatuwezi kutunza hizi chache tulizokuwa nazo? Mimi naomba hilo tuliangalie upya. Utaratibu kwenye halmashauri tunapeleka gari baada ya muda gani? Lakini pia budget, kamati ya bajeti imewahi kushauri na wabunge waliwahi kushauri kwamba tunakoenda sasa tuanze kukopesha au watumishi magari badala ya kuwapa magari ya serikali ambao wamekuwa hawaoni custodian na yale magari kwa sababu hayajali. Lakini pia tukaenda mbali zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka pia hapa niongelee pendekezo ambalo analileta Mheshimiwa Waziri, nadhani ni ushuru wa barabara na mafuta sura namba 220. Bungeni tulikuwa tunajadili namna ambavyo tunaweza kusaidia magari ya serikali badala ya kutumia diesel na petroli ambayo inakuwa imported na it's very expensive, twende kwenye gesi asilia tunayozalisha hapa nchini. Leo naona trend imebadilika na badala yake wizara inakuja na tozo ya 382 kwenye kilo moja ya gesi. Mimi ninasema hiyo haikubaliki. Haikubaliki si tu kuwa friendly kwa mazingira, lakini haikubaliki ni mpango wa kuendelea kuchukua fedha, kuendelea kununua dola, na tunavyoendelea kuweka matumizi ya kuongeza kutumia dola, tuna encourage fedha kuzidi kuishiwa nguvu, kukosa fedha, kuendelea kuwa dependent. Kwa hiyo hayo mambo siafiki. Sio hiyo tu Mheshimiwa Mwenyekiti, niongeze hapo. Mnakuja na sheria ya sukari sura 251 kuwezesha NFRA kununua sukari ghafi. Hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti haikubaliki kokote, haiwezekani. Tunataka kuwa viwanda vya sukari tulivyonavyo hapa, tunataka kuhamisha ajira za Watanzania wenzetu, tunataka mashamba makubwa ambayo yameanzishwa leo yafanye kazi gani? Na badala yake hizi dola mnazotaka kuzipeleka nje, wakopesheni hivi viwanda viweze kuzalisha vya kutosha, tutengeneze ajira za watu wetu. Mimi nasikitika sana kama tunaweza kuwa na thinking ya namna hii, hii ni ya kuiumiza taifa. Badala ya kuanza kuhamisha fedha, tuanze kurudisha fedha ili wasaidie wananchi wetu, tuanze kurudisha fedha ili tuweze kutengeneza uchumi wa kutosha. Lakini pia tuangalie bajeti tulionayo leo. Hii bajeti yetu pamoja na mambo mengine hapa, taarifa ya kamati imeeleza hivi. Kwanza, ukopaji wa mikopo ya masharti tunaita ya masharti concession loans umeongezeka kwa asilimia 48 kutoka kwenye ile tuliyokuwa nayo, ina maana mikopo imeongezeka. Lakini sio hiyo tu, ukiangalia mapato tulionayo sisi tunachoweza collect, TRA inachoweza collect mapato yasiyokuwa na kikodi, lakini pia na halmashauri tunaweza kuitegemeza tu bajeti yetu kwa asilimia 70 tu. Kwa hiyo unaona kwamba sisi ni production for consumption with deficit. Tunazalisha, tunatumia na tuna deficit. Sasa hili ni taifa la namna gani jamani? Lakini fedha tunazoweza collect tunazipeleka kwenye kutolipa kwa kandarasi kwa wakati, tunaenda kulipa riba. Na hapa taarifa ya kamati imeeleza vizuri sana. Imeeleza vizuri sana mafedha na mabilioni na mabilioni ambao wakandarasi wanadai, tunaenda kulipa riba kwenye miradi ya maji, tunaenda kulipa riba kwenye miradi ya barabara. Na taarifa ya kamati imeeleza vizuri ni kwa nini tunaingia kwenye commitment ya mikataba wakati hatujapata fedha, kwamba maafisa masuhuli wana incur commitment za spending wakati hawana fedha. Ikifikia wakati certificates zimefikia machua, wanapaswa kulipa, hawalipi. Ni kwa nini tunaenda hivyo na kwa nini tunafanya hivi? Tunaiongezea serikali mzigo mkubwa. Kila siku tunabanana hapa kwa ajili ya spending, kwa ajili ya kulipana mishahara, kwa ajili ya fedha kupotea na mambo mengine kama hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashauri sana. Lakini unaona tumekuwa tukiongelea humu ndani kuwa na budget ambazo zinakuwa na mlengo wa kijinsia. Ni kwa kiwango gani budget zinakuwa ziko sensitive kwa wanawake? Na hapa nieleze wazi, budget ya Wizara ya Maji imeshuka.
Na bajeti ya Wizara ya Maji inavyoshuka, wanaoathirika kwa kiwango kikubwa ni wanawake ambao wao ndo wanachota maji, wakati wanaume hawapo, wanawake wanabaki nyumbani wanahangaika. Naomba Mheshimiwa Waziri hii mliangalie upya na alikubaliki. Hiyo ndo namna pekee tunaweza kuongelea bajeti ambazo ziko sensitive lakini zinawagusa wanawake. Lakini kwa uchache nikienda kwenye jimbo la Kyerwa, tuna changamoto kadha wa kadha. Changamoto ya kwanza ni barabara. Hata asubuhi nimeeleza changamoto ya barabara. Sisi tuna barabara mbili tu. Barabara ya kutoka Bugene Nkwenda, unakuja Kaisho, unakuja kurudi, unakuja kutokea Murongo. Lakini hiyo barabara unatoka Murongo, unakuja Businde, unakuja kutokea Mgakorongo. Hizo ndo barabara mbili tulizonazo. Lakini sisi barabara zetu hazitengenezwi tangu mkoloni. Mmetuahidi kilomita 50 za Nkwenda, lakini imekuwa ni ngonjera kila siku. Ninachosikitika sasa, wakati mbunge mmoja amesema hapa, amesema kwamba wengine barabara zilibanduka, sisi hata yeye kubanduka watoto hawajawahi kuona lami, sio sahihi. Sisi ni walipa kodi, tunastahili lami. Serikali imeahidi kilomita 50 za lami, na mimi sina uhakika kama naweza kuunga mkono hii bajeti iwapo sisikii chochote kuhusu kuanza kwa hiyo lami. Sio tu hiyo ya kilomita 50, lakini pia kulipa fidia kwa wananchi wa Mgakorongo kuja kutokea mpaka Murongo. Sio hiyo tu, nimeongelea changamoto ya vitambulisho vya NIDA. Mheshimiwa Mwenyekiti, niongee kwa uchungu sana. Wilaya zetu za mpakani ikiwepo Kyerwa, kumekuwa na changamoto ya kubambikiziana kwamba wewe sio raia. Ukionekana unajitambua, unaweza kujisimamia, uko kwenye siasa, unaambia wewe sio raia. Wanakunyima kitambulisho, wanaanza kubambika kwamba sio raia. Tunaomba uwepo mkakati maalum wakuja kuandikisha vitambulisho kama nilivyosema juzi. Na baada yake tu na maafisa uhamiaji wanaotufahamu, mnatuletea watu kutoka wapi? Wanaanza kusema huyu ana pua ndefu, huyu fupi, na wale hawajui watu wako kwetu wanafanana naye. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, muda wangu sio rafiki.
Asante. Asante.